Bwana, neno likisomwa tupate ufahamu na kuelewa jinsi ya kuishi maisha ambayo inakupendeza. Kwa sema ni asante, ni katika jina la Yesu Kristo kwamba nakuamini. Amen, amen. Nakaa chini. Kabla sijaongea au kusoma neno, kuna tangazo moja tu ambalo ningesema na ni kuhusu discipline ya kanisa. Niambia tulikuwa na sheria nyingi, lakini kanisa ikiendelea kukua lazima kuwe na taratibu za kanisa, na zingine sana sana ni kuondoa madharau ambao watu wengi wanakuwa nayo wakija na mambo ya kanisa. Najua watu wengi tukienda kazini mwetu, ukiingia kazi asubuhi unafanya kazi yako mpaka wakati unatoka. Nimeangalia nikaa pale, mara nyingi naona vile mambo inaendelea, hasa wakati wa Bible study na wakati wa sifa. Kuna watu wengine mambo ya kuabudu na kusifu, na hii mingine ya Sunday school na Bible study ya watoto wa vijana, wengine hahusiki. Vijana hao young teens, wengine wakiingia kuingia asubuhi, masomo ikianza kule, wanatoka kwa gate wanaenda pande hii, wanakaa huko kwa muda, haingii kwa sifa, haingii kwa presentation, wanakuja wamechelewa pengine kwa neno. Kama umetoka nyumbani unakuja kanisani na umekuja saa 2, tafadhali wacha mambo ya kutoka toka kwenda lisali moja, unakaa huko nje unarudi hapa. Kuna mambo mengine yanaweza kupata vijana, kama sijui kama mnaenda kunywa bangi, kuvuta bangi au mnaenda wapi, wazazi wenu wakijua ya kwamba mko kwa kanisa. Kwa hivyo ningeomba na nyinyi wazazi muangalie, kama una kijana ambao ni young teen akija kwa kanisa, mwambie kwa kanisa ni kukaa. Kama anakuja kwa Sunday school, akae kwa Sunday school mpaka Sunday school ishe, si kutoka aende nje akae. Anakuja wakati tunaenda kusikia neno, na hilo neno sisikii sababu hakuja na Biblia. Kwa hivyo naomba tafadhali vijana, ukiingia hapa kanisani iwe ni kanisa. Kama umeenda kule Asha, tumekataa hao vijana wadogo wa Asha, kwa sababu walikuwa wakikaa pale wanatoka tu wanaenda kule kwa gate. Leo nimekataa. Ukija kwa kanisa ni kwa kanisa. Tuheshimu Mungu, tumwabudu Mungu, tukijua yeye ni Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Na pia ningewaomba pia tunakuja wakati unaofaa, kwa sababu ya kuchelewa chelewa, na tutajaribu pia tunatoka wakati ambao unafaa. Bwana asifiwe sana. Are we together? Yeah. Ili Bwana wetu aweze kuheshimika. Nyumba yake ni ya heshima, na Biblia tuje nazo ili tukaweze kukua tunasoma, tusikie Mungu asema nini. Mambo ya kanisa sio dini. Ni mambo kuja kwa hiari kumwabudu Bwana. Kwa sababu ni kwa hiari, si ukuja wakati ambao unataka. Pengine siku nyingine nilikuwa nikiambia Michael, kuna pale kwingine wanafunga mlango. Sikujua kama alikuwa anafunga hivyo. Kaambia wakati wakienda kwao, saa 1 ikifika kama hujaingia geti inafungwa. Wewe enda kule unataka kwenda.
Hiyo ni discipline. Sasa sitaki kufunga gate, lakini vizuri tuje mapema. Pia tunaenda kazini mapema, tuje mapema, tumheshimu Mungu, tumwabudu Mungu katika kweli na katika roho. Ni siku moja tu kwa wiki kuja kwa nyumba ya Bwana, na sisi hatuwaiki kila siku nzima. Ndio inastahili. Tunapokuja Jumapili, wacha haraka nyingi, njoo tukae kwa nyumba ya Bwana, tuzungumzane, tusaidiane, tukaweze kukua na kukomaa ndani ya neno. Bwana asifiwe sana. Kwa wale ambao ni wageni, naitwa Sami Dutire. Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Nilikuwa nikiwa kijana miaka wa 19, na nimetembea na yeye akiwa Bwana na mwokozi wa maisha yangu miaka kadhaa, zaidi ya miaka 50 nimetembea na yeye, hajaniachilia, amekuwa mwaminifu kwangu na hajabadilika. Baada ya kuokoka, wokovu ndio jambo la kwanza, na mengine akanifanyia ambao ni ya kusaidia maisha ya maisha. Kwa hivyo alinijaza Roho Mtakatifu awe kiongozi wa maisha yangu, na niponya mwili wangu ili nifurahie maisha, na nimefurahia kukaa ndani yake. Sijakosa usingizi hata siku moja, lakini mimi ni mgonjwa, nikosa usingizi, sijakosa. Hata wakati mlisikia niko mgonjwa, mimi nikienda kwa kitanda kulala, nalala kama mtoto. Na Bwana amekuwa mwaminifu. Kwa hivyo nafurahia wema wa Bwana. Ninaposema yeye ni mwaminifu, ni mwaminifu. Ninaposema ya kwamba alikuja tuwe na uzima na tuwe na uzima tele tele, sijabadilika. Hivyo ndivyo Bwana alikuja tuwe na huo uzima na tuwe na uzima tele tele. Mambo mengine yanakuja sababu tuko hapa duniani hii, lakini hiyo tukaweze kuyapita tokee pande ile ingine tukiwa washindi, tukiwa na ushuhuda ya kwamba Bwana ametushindania, ametupigania. Sema kama wengine wanasema ya kwamba ati ukiokoka mambo itakuwa ni wewe. Kuna mengi inakuja. Hata wakati wa Paul, wakati alikuwa anapata mambo magumu sana, kwingine ni kupigwa ya mwili kabisa, na ameokoka, ako na Yesu, anapigwa mpaka kufungwa korokoroni, na bado ameokoka, anakiria kwamba Kristo ni Bwana, na akiwa pale anamsifu Bwana, akisema Bwana ni Bwana. Kwa hiyo Mungu wetu habadiliki kwa sababu ya hali. Vile alivyo ndivyo alivyo na ndivyo atakuwa wakati wote. Na ni ombi langu ya kwamba kila mmoja wetu tamani kuwa kama Mtume Paul ambaye alijifundisha kukaa katika hali zote, akijua kwamba Mungu ni Mungu. Na moja Paul alitaka sana kutoka kwa wale alikuwa akihubiria ya kwamba wakaweze kumfahamu Mungu ni nani, na wakaweze kutembea na yeye, wakaweze kukomaa, kukua ndani ya huyu Mungu. Na hiyo ndio hata sasa siku ya leo nikiwahimiza tutamani sana kumjua Mungu vizuri, kumwelewa vizuri, ili maisha yetu iwe inabadilishwa na yeye siku baada ya siku. Tusiwe watu wa kawaida tu ya kwamba tunapeperushwa kuna kule. Tuwe na msingi imara ndani ya Kristo Yesu. Kama vile Mtume Paulo akihubiri aliambia wa kanisa la Kolosai ya kwamba Kama vile walipokea Kristo Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, waendelee hivyo hivyo wakiwa wenye shina ndani yake, ili wasipeleke kule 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 na wasipokee mafundisho ambayo haina msingi yoyote. Kwa siku ya leo kuna neno ambalo ningetaka tusome, au tusomewe kitabu ya John chapter 15. Sikia ndugu yetu alisema ya kwamba ni kitabu anapenda, kwa nitamuomba asimame asome kwa Kiswahili. Ndugu Moses 15, soma kwanza mpaka 17. John chapter 15 verse 1 mpaka 17.
Okay. Yohana Mtakatifu 15 mstari wa kwanza tufurulize mpaka 17. Mstari wa kwanza unasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakanyanga na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyo nipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. 16 Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Asante.
Amen.
Colossians chapter 1, soma 3 to 7. Colossians
Wakolosai, waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai 1 mstari wa
mpaka 7. 3 to 7.
7. Maandiko yasema 3 to 7, asante.
3 3 to 7.
Wakolosai 1:3 mpaka 7.
Twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlio nao kwa watakatifu wote, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukaa kama inavyokuwa kwenu pia, tangu siku mliposikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli, kama mlivyofundishwa na Epafra mjoli wetu mpenzi aliye mhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tazama kitabu cha John 15, ni Yesu Kristo anaongea kwa wanafunzi wake siku chache kabla hajawaacha. Ukianzia mlango wa 14 pale aliwaambia kwamba msifadhaike mioyoni mwao kwa sababu anaenda. Kuna yale angetaka wayashike. Na kwanza akasema ya kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli, naye Baba au Mungu ndiye mkulima, na sisi au wanafunzi au waaminio ni kama branches au matawi. Akasema jambo moja ambalo ni la muhimu sana, ya kwamba bila yeye, bila nani? Nani? Bila yeye hatuwezi lolote. Bila Kristo Yesu, ndugu yangu mpendwa, yale ambayo utakuwa ukijaribu kufanya yako binafsi au ya kwa kanisa haitafaulu, kwa sababu kazi bila Kristo Yesu inakuwa ni bure. Lakini tukiwa na yeye, tukidumu, kuna jambo hilo la kudumu ndani yake au kukaa ndani yake. Kizungu inasema ya kwamba abide. Kwa abide ukisema ya kwamba hapa nipo mimi nakaa, sitoki hapa, sibaduki, mimi niko ndani ya Kristo naye yuko ndani yangu. Akasema ya kwamba tukikaa ndani yake, neno lake likae ndani yetu, taomba jambo lolote naye atatimiza kwetu sisi, ili furaha yetu au furaha yake itimie ndani yetu, nawe awe na furaha juu yetu. Hakuna jambo la kufurahisha Mungu kama wewe unakaa ukifurahia Bwana, wewe ukiwa unakaa ndani ya Kristo Yesu. Neno la Bwana likwenda kuongoza. Hufanyi mambo kwa njia zako mwenyewe, bali unafuata amri zake, unafuata neno lake. Akasema ya kwamba kama vile tawi haliwezi kuzaa lisipokaa ndani ya mti, hivyo ndivyo na sisi hatuwezi jambo lolote, hata kuwa na mazao au kuwa fruitful tusipokaa ndani yake. Aya 16 akasema ya kwamba yeye ndiye alituchagua, ndiye amekuchagua, ndiye amenichagua tukaweze kuzaa matunda, matunda ambayo itakaa au itadumu, matunda ambayo itakaa au matunda ambayo itakayodumu. Kwa hivyo Kristo alipokuwa akiondoka hapa duniani, alitarajia wale ambao watakuwa ni wafuasi wake, ambao alisema ya kwamba mkifuata njia zangu mtakuwa wanafunzi wangu wa kweli kweli, neno likaa ndani yao. Alisema kwamba hao alitamani ya kwamba wataweza kuzaa matunda kila mahali, ili yeye aweze kujulikana. Utakuta ya kwamba wale mitume waliomsikiza na wale walipokea neno lake na wakalifahamu, hilo ndio Injili walikuwa wakihubiri. Ukiangalia barua za Paul akiandika, alikuwa akisema ya kwamba wale ambao waamini kama kanisa hili la Wakolosai, wao waliposikia neno walishika na upendo wakashika kulingana na vile walifundishwa na yule mwenye kuwahubiri Epafras. Epafras alihubiri ukweli wa mambo, nayo Injili ikawa inazaa matunda. Haleluya! Inazaa matunda ambayo inaonekana. Wale waaminio ukiwatazama au Paulo akisikia habari zao, alisikia kwamba wanakaa wanatembea kulingana na neno, naye akaendelea kushukuru Bwana kwa ajili yao na kuwaombea zaidi, ili hekima na neema ya Mungu ikazidi juu yao, ili wakazidi kuzaa zaidi. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nikifikiria tangia Jumapili, kwa tunaambia watoto hapa, nikaona wazazi wanakuja watoto wao, naamini ya kwamba hakuna alikuja na mtoto wa kukopa. Wale watoto walikuja na wao sio wa kuadapt. Hakuna mmoja alikuja na mtoto wa kuadapt. Nadhani wote ni watoto wao kuzaa. Wengine waliona majuzi kana mtoto mmoja, wataki wawane wamezaa, wengine watatu, wengine na wawili, wengine na wanne, na wengine wanatarajia kuendelea kuzaa. Kwa nini? Sababu ajua ya kwamba inawapatia furaha unapozaa, unapolea mtoto wako awe na afya, aende shule, apite mitihani, unasikia furaha nyingi. Na kwako watoto si mzigo, sababu ndio umewazaa. Ndiposa unajisubua kwa ajili ya hawa watoto. Nikaanza kufikiria wale waleta watoto wao hapa with a lot of pride na furaha, kwa sababu hao watoto ni wao, wao si tasa. Kwa hiyo walikuja kwa furaha. Hata wengine wakatafuta kitu wakaweka kwa bahasha ili waone shukrani, kwa sababu wanafurahia kupata nini? Wanafurahia kupata nini? Mtoto. Na nikaanza kufikiria wiki mzima, na ni ombi yangu ya kwamba kama Wakristo ambao tumechaguliwa na Bwana tukaweze kumzalia matunda. How I pray I wish kuomba tu wish sana, kama tunaweza kila mmoja wetu tunapokuja Jumapili, unakuja na mtu ukishika mkono, sema ya kwamba huyu nimepata wiki hii ndiye nafundisha awe mwanafunzi mzuri wa Yesu Kristo. Kama kila mmoja wetu ambao tumeokoka, tukishika hili neno tujue ya kwamba tumechaguliwa tukazae matunda. Na naamini ya kwamba Kristo alisema ya kwamba to be fruitful, tuzaa kile wewe uko. Mchungwa uzaa nini? Mchungwa uzaa? Mchungwa uzaa chungwa. Sivyo? Kwa hivyo kama ni Mkristo, si kuzaa matunda ni ile upendo, ni kuzaa matunda kuleta Wakristo wengine kwa nyumba ya Bwana, kuwahubiria waje kwa Bwana na wadumu kama wewe vile mwenyewe unadumu. Ndiposa Paulo akihubiria Timotheo alimwambia kwamba yale maneno amepokea, amefundishwa na ameyashika, atafute wengine ambao ni waaminifu, ambao na wao wataweza kufundisha wengine au kuhubiria wengine na kuwafundisha wengine. That means each one of us, au kila mmoja wetu tumepewa jukumu ya kufanya wengine kuwa wanafunzi wa Kristo Yesu, au disciples of Christ. Na kuwafanya kwanza ni kuwapatia habari njema, waokoke, utembee na wao, wafundishe neno, wasimame imara, wafundishe nao pia kwenda kuhubiria wengine. Hiyo ndio jukumu yetu kama Wakristo, ili tuzae matunda ambayo itadumu. Tusione haya kama vile watu wakioana haoni haya kupata watoto, wanatarajia sana kupata watoto, na wakipata mtoto wanaanza kuita watu waje wafurahie na wao, wakiwaambia kwamba waje wakunywe chai au wakule jahe au watu waje washike mtoto. Kwanza hiyo tabia sana, waje wasike nini, washuhudie mwana ni gukena. Hiyo ni furaha. Je, sisi wa Kristo ni aina gani tukileta wengine kwa Kristo Yesu? Nilipookoka kwa shuleni, nilishika hii neno vile ilivyo na nikaanza kufanya hiyo kazi. Nanunua vitabu kidogo tu kusaidia witness, mtu asome na kufuata, akisoma kitabu hiyo na kufuata baadaye. Akishaokoka kwa vitabu vingine ya kusaidia yeye akue, napatia asome. Akienda kukua kidogo, naenda Mkristo mwingine akiwa karibu, naenda omba vitabu nyingi kama library, ili siu wale wanaokoka wao akikua, na wale nafundisha wao wafanye hivyo. Nakumbuka kijana wa kwanza alipookoka, nisikia vizuri sana, vizuri sana, karibu kushindwa kulala huo, sababu nimefurahi ya kwamba nimeshuhudia kijana ameokoka na anaendelea na wokovu. Sasa ukienda mnaenda naye maombi, mnaomba, mnaenda naye kwa ushuhuda, kuhubiria wengine, unaona yeye pia analeta wengine kwa Yesu, unasikia furaha inazidi zaidi.
Na hivyo ndivyo naomba kwa hili kanisa. Tuache kuwa kama kanisa lingine. Let's be true to Christ. Kila mmoja wetu. Wewe binafsi simama imara. Pahali unafanya kazi, unapotembea, kuwa shahidi wa Kristo Yesu. Na usimuonee haya Kristo Yesu. Kama vile hakuna mama anaona haya kusema huyu mtoto ni wake. Kama niona Mrs. Mwangi akiingia hapa, anataka anaenda mtoto vizuri, hata anabeba huko na mbele. Au vishi mtoto huko nyuma. Mtoto ako hapa mbele. Anataka mwingine amuone. Nasi tunataka kuona mtoto. How I pray that with that desire to want to see other children, will also be our desire to see precious children, men and women, coming to Christ, leaving all, forsaking all for the sake of Christ Jesus. That's our desire. Na Kristo alituokoa kwa mambo mengi, tukaanza kuleta utukufu kwake wakati wa kuleta neno hili kwake. Paul alihubiri sana, na mambo mengi hata akiteswa hakuogopa. Alijua jukumu lake na kufikia mataifa na hili neno Injili. Na Injili kamili inazaa matunda. Kwa hivyo uangalie kama umeshika Injili kamili, kama hilo na imani yako inakusaidia kuleta wengine kwa Yesu Kristo, au tu nakaa tu ukigojea Jumapili ifike ulete ombi tukuombee. Ni vizuri kukuombea, lakini vizuri pia zaidi ya yote wewe ukiwa unaombea wengine. Si kuombewa tu, unaombea wengine waokoke na wakue ndani ya Bwana, na Bwana awape hekima. Jambo lingine Kristo alisema apatia ni amri yake, na ni kwamba tupendane moja na mwingine. Hii chapter 16 au 17 inasema kwamba najua haitajulikana sisi ni Wakristo kwa ule umoja tutakuwa nao kwa mwingine, upendo tutakuwa na moja kwa mwingine. Tupendane, tuache uchoyo, tuanze kupendana na upendo ulio wa kweli, upendo ambao hauna unafiki, upendo ambao utakwambia kama nina jambo ambao sifanyi vizuri, badala ya kwenda kuambia mwingine, unakuja unaniambia, na hapa ndugu, sioni kama ni Bwana. Hiyo tutasaidiana vizuri. Nami nikiona jambo kwako, badala ya kwenda kuambia mtu mwingine, nije nikwambie hapa ndugu au dada, rekebisha hapa. Ni vizuri kufanya hivyo. Upendo wa Kristo uonekane au udhihirike ndani ya maisha yetu. Bwana watende mema, azidi kutuongoza, tufurahie Ukristo ambao tumeitiwa, ili tukaweze kukua ndani ya Bwana na kuzaa matunda. Lazima tudumu ndani yake, lazima neno lake lidumu ndani yetu. Haiwezi kukaa ndani yetu bila kutumia wakati au muda kulisoma na kulitafakari. Si Jumapili tu, ni daily. Unasoma daily, unatafakari kila wakati neno la Bwana. Na ushirika wako na Bwana nao lazima uwe mtu wa maombi. Una asiliana na Bwana kwa njia ya maombi.
unaongea na yeye, unamwambia haja zako, na anasema kwamba ukiomba atatimiza. Sasa neno lake lilikuwa ndani yako na ulikuwa ndani yake. Utaomba lolote atakusikia. Kwa hivyo maombi ni ya muhimu sana kama utakuwa ndani yake. La tatu la muhimu pia ni ushirika, ambao wengi tunadharau ushirika. Kwa hivyo kwa kabia Waibrania, tusiwe kama watu wengine kuacha kuungana wengine kwa ushirika. Kiburi inaua wengi. Kiburi inaua wengi. Unapoanza kukua, unaokoka, unafika pale unasema kwamba umekomaa. Nasema ya kwamba si lazima niende kanisani Jumapili, naweza abudu ukiwa nyumbani kwangu, pia Mungu anaweza kusikia maombi yangu. Sawa? Lakini anatuambia kwamba tusisahau kukusanyika pamoja na wengine. Kwa hiyo ni ya muhimu sana kwenda ushirika. Hata kama utahubiriwa kwa TV, hiyo haitoshi, hiyo si kushirikiana na wengine. Kuna ushirika wa wadugu ambao unaenda mnashirikiana moja na mwingine, si kwa TV. TV ni vizuri kusikia neno, lakini hiyo sio tu. Ushirika ni wa muhimu. Ushirika moja na mwingine, ili tukaweze kukomaa, tukaweze kuzaa matunda ambao itadumu. Haya mambo ukishika vizuri, soma Biblia, omba, shirikiana na wengine, ushirika. Tafuta ushirika. Kumbuka wakati tulipookoka, hiyo ilikuwa muhimu sana. Ungeokoka mtu akakwambia hivyo. Tafuta ushirika. Na wewe unashuhudia mara kwa mara. Najua hapa kushuhudia inakuwa shida. Hata ukikutana na wewe, sio unashuhudia mtu vile Baba Dishon alikuwa akifanya zamani. Ilikuwa vigumu sana Baba Dishon au Mama Dishon au wengine wote. Ukutana na mtu hivi na usimpatie ushuhuda wako, ingekuwa kama dhambi. Si namna hiyo? Siku hizi. Ade? Asikia. Asikia zamani ungepita mtu bila kushuhudia. Lakini siku hizi mbele ikipotea pole pole, bila mtu haleluya, ushuhuda hakuna. Ilikuwa saidia sana. Kwambia mtu mimi naokoka, naendelea kuona Bwana akinifanyia hii na hii na hii. Na hakuna jambo ilikuwa dogo. Hata kitu kidogo Bwana akifanyia ulikuwa unashuhudia. Kwa sababu huwezi lolote bila Mungu. Kwa hivyo kama kitu umeomba na Bwana akafanya, hiyo ni ushuhuda. Kama juzi, lakini juzi niliomba tu kidogo tu, hiyo mtu anaombaga haraka. Peke yangu nilikuwa nikienda hospitali dialysis nataka usiku. Na nikaambia Bwana tu ningefurahia kama naweza kwenda mchana. Nikamwambia Bwana tu kutoka nyumbani niliomba hiyo ombi, kufika hapa kanisani nikaa kidogo tu napigiwa simu. Naomba kama naweza kuwa nikienda saa 5. Sio maombi inajibiwa mara moja. Ambia Michael, hii imejibiwa mara moja. Sikukaa sana. Na hiyo ni Mungu, niona Mungu. Sababu wakati mwingine nilikuwa toka huko saa 3 usiku. Lakini nikaambia Bwana, ya kazi. Bwana ni Bwana. Hakuna jambo dogo tu ukiomba akujibu.
Shuhudia, tia mwingine moyo. Na Bwana watende mema, azidi kuwasaidia au kusaidia kila mmoja wetu tukaweza kuishi maisha ambayo inalingana na wito wetu. Sikia hivyo ndugu Maina, sikia hivyo, walk worthy of your Maina, walk worthy of your, imeandikwa au ni yangu? Pakaro, imeandikwa mahali au mimi nawaambia? Baba Dishon, ni mambo yangu hiyo, ni neno la what kind of a calling? Wito wetu ni aina mwito aina gani? Ate nani anasema hivyo? Ni Michael. Wito gani? We are calling. We are supposed to walk worthy of our calling. What kind of a calling have we been called? Moses. Yes, hiyo ni mwito wa wokovu, Wito, A holy calling. Au tunaitwa tuishi maisha matakatifu, worthy of our calling. Si kuishi maisha ambayo hailingani na vile tunasema ya kwamba tumeokoka, tuishi kama waokofu. Watu wameokoka kabisa. Simame tuombe. Simame. Simame. Sitaki kuwaweka sana. Baba wetu na Mungu wetu, asante kwa rehema zako na neema yako ambayo imetufikisha pahali tumefika. Asante kwa uwepo wako ambao umekuwa pamoja nasi tangia tuingia katika hili jengo. Tumeongea na wewe mfalme wa mbinguni, na tunaamini ya kwamba pia umeongea nasi kupitia neno lako wakati wa Bible study, wakati wa worship, hata wakati wa ibada umeongea nasi mfalme wa mbinguni. Naomba ya kwamba usaidie kila mmoja wetu, kupatia neno lako nafasi ndani ya maisha yetu Bwana. Na kwa vile mtume wako alikuwa akiambia makanisa na Wakristo ya kwamba neno lako likae kwa wingi ndani yetu. Na pia mtume wako Daudi akasema ya kwamba amelificha neno lako ndani yake ili asikutende dhambi. Mtakatifu wa watakatifu, saidie kila mmoja wetu kuwa na kiu na njaa ya neno lako, ili tukaweze kulificha ndani ya roho zetu, ili Bwana tusikutende dhambi, tuishi maisha ambayo inalingana na wito ambao Bwana umetuita nao, wito mtakatifu, ili Bwana maisha yetu ikazae matunda kama vile umesema kwamba umetuchagua tukaweze kuzaa matunda, matunda ambayo itadumu. Baba, naomba ya kwamba kila mmoja wetu atakuwa productive, atakuwa anazaa matunda ambayo itadumu. Asante mfalme wa wafalme kwa kuinua na kutukuza, sababu ni Mungu pamoja nasi. Asante, asante. Katika hali ya maombi, Pengine uko hapo na hujaokoka. Ingia katika hili jengo, unajua vizuri ya kwamba Kristo hayuko ndani yako, na ukitaka akae ndani yako, ukitaka wokovu, ningeomba unyoshe mkono wako juu pahali uko, taenda kuomba na wewe, na Bwana wa mabwana atakuokoa, atakudumisha katika hali ya wokovu. Pamoja kama huyo hujaokoka, ukitaka wokovu, inua mkono wako juu. Katika hili jengo kuna haja jambo ambao ungetaka tukuombee. Tunahitaji Bwana akusaidie. Nataka maombi ya kanisa au shirika, tuunganishe imani yetu na yako, Bwana akaweze kukutendea. Nyosha mkono wako juu. Tukienda kufunga ibada ya leo, na kuombea baraka zake Mwenyezi Mungu ikae juu ya maisha yako na akusaidie. Nyosha mkono wako juu. Nahitaji maombi. Asante, asante. Kuna mwingine? Nyosha mkono wako juu. Asante. Baba wetu na Mungu wetu, uonaye kilindi cha mioyo yetu, tazama wapendwa wamenyosha mikono yao kwako, wakijua ya kwamba Bwana unaweza. Tukiomba kwa imani unajibu maombi yetu. Bwana, kutana haja za mioyo yao. Bwana anahitaji kazi, Bwana wapatie kazi. Bwana waambie kijamii, Bwana ingilia mambo hiyo Bwana. Wasema ni asante. Kumbuka dada yetu Bwana Kariuki, mfalme wa mbinguni, tuomba ya kwamba amesema amepatwa na misiba nyumbani. Tuomba amani yako Bwana itakuwa pamoja na yeye. Wewe ndiye mfariji wa kweli, fariji jamii hiyo Bwana. Na akisafiri kwenda nyumbani, Bwana enda pamoja na yeye. Changamoto nyingi ambazo anazo mfalme wa mbinguni, hali ya kijamii, Bwana ingilia kati na umsaidie, kwa maana umesema ya kwamba tukiomba jambo lolote utatujibu. Bwana kutana haja yake. Na wengine wote mfalme wa mbinguni kwa mikono mwako, kutana na mahitaji yetu mfalme. Wiki hii nzima mfalme wa mbinguni, tunaomba ya kwamba utatuongoza. Asante. Asante kwa uaminifu wako. Asante mfalme wa mbinguni kwa ahadi zako ambazo ni za kweli. Hutatuacha kamwe. Utazidi Bwana kuwa mwaminifu kwetu. Tunatamani na siku ya uaminifu wako Bwana, ili Bwana furaha yetu ikatimie ndani yako tunapozidi kuishi maisha ambayo umetuitia. Asante mfalme wa wafalme. Pamoja nasi mfalme, tembea na kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Now may the grace of Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Bwana awabariki sana na watende mema.
Amen. Tupigie pastor wetu makofi mazuri. Bwana Haleluya. Kama umebarikiwa niinulie mkono, sema amen. Yes, wamama wanabaki. Wamama wanabaki after ibada, wazee wanabaki na hapa nyuma, na vijana wote wanabaki. Wanabaki na patron wao. Bwana wabariki sana. Mbarikiwe na Bwana awatende mambo mema.